Inawezekana umekuwa ukijiuliza sana ni kwa nini nifanye uwekezaji katika mifuko ya pamoja au katika kununua hisa mbalimbali katika makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo leo nimekuandalia sababu kuu mbili, na sababu ya pili ndio sababu ya muhimu zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba tunakuwa pamoja kuanzia mwanzo wa hii video mpaka mwisho wa hii video. Kwa hiyo twende pamoja. Lakini pia je, umesubscribe akaunti yangu ya YouTube? Ikiwa bado hujasubscribe akaunti yangu, basi hakikisha kwamba unabonyeza hicho kikengele pembeni hapo. Kwa hiyo hakikisha pia umenifollow katika akaunti zangu za Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Ukinifollow huko utajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na mambo ya fedha, lakini mambo ya maisha kiujumla, vitakusaidia kupanua wigo wako wa wewe kufikiri na kutazama mambo. Kwa hiyo hakikisha kwamba umeshanifollow katika akaunti hizo, jina ikiwa ni Glory Kinyunyu. Kwa hiyo kwanza kabisa unatakiwa ufahamu aina za uwekezaji. Kuna aina kuu mbili za uwekezaji. Ya kwanza ikiwa ni active income investment, lakini pia ya pili ikiwa ni passive income investment. Active income investment ni uwekezaji ule ambao unapata kipato ikiwa wewe umehusika katika uendeshaji wa uwekezaji huo. Kwa hiyo inawezekana labda umefanya uwekezaji katika biashara fulani. Kwa hiyo unakuta hiyo biashara labda wewe ndo upo hapo kila siku una uza, au labda umemweka msimamizi ambaye baadaye inakuhitaji wewe mwenyewe binafsi umfuatilie au uangalie namna ambavyo uendeshaji huo unafanyika. Kwa hiyo inakuhitaji wewe mwenyewe kuhusika katika uendeshaji huo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ni passive income investment, ambayo ni ule uwekezaji ambao unaufanya bila wewe kuhusika kwa 100% katika uendeshaji wa uwekezaji huo. Na uwekezaji huu inakuhitaji tu wewe kuweka hela zako katika kapu hilo ambalo ukishawekeza katika kapu hilo utaendelea kupata kipato kupitia uwekezaji huo kutokana na kiasi ambacho umekiwekeza. Inawezekana labda umeweka katika mifuko ya kijamii. Kwa hiyo kila mfuko wa pamoja ambao kila mfuko una taratibu zake za namna ambavyo unaweza ukatoa riba. Kwa hiyo ukiwekeza sasa katika mifuko hiyo unapata tu kipato bila wewe kuhusika wala kushughulika katika uendeshaji wa uwekezaji huo. Kwa hiyo kwa nini uwekezaji huu ni muhimu sana kuliko ule wa kwanza? Ni kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwanza kabisa, kwa mwekezaji mzuri ni yule ambaye hawekezi fedha zake katika kapu moja. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba uwekezaji unaofanya haufanyi katika sehemu moja tu. Hakikisha kwamba unafanya katika maeneo tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Ukiwekeza tu katika sehemu moja, sehemu moja hiyo unaitegemea kwa 100%. Je, sehemu moja ikifeli utafanyaje? Kwa mfano, labda umewekeza tu katika biashara. Je, hiyo biashara ikikwama, labda mzunguko wa biashara hiyo ambayo unaifanya kwa wakati huo ikatokea kufeli, labda kutokana na changamoto mbalimbali, labda serikali ikaingilia, labda haitakiwi sasa hivi imefika wakati hautakiwi kufanya kitu fulani labda katika ile mifuko ya plastiki hapo zamani. Kwa hiyo unakuta kama umewekeza tu katika sehemu moja itakupa changamoto wewe kuendelea na maisha yako, kwa sababu unakuta utapoteza kiasi kingi cha fedha. Lakini pia kwa nini uwekeze katika sehemu mbalimbali? Ni kwa sababu pia kwa mfano labda biashara hiyo ambayo unaifanya ikitokea labda imeungua, mambo kama labda umeibiwa, na ni sehemu ambayo ilikuwa unaitegemea kwa 100% maisha yako yaweze kuendesheka kupitia biashara hiyo. Kwa hiyo utakuta utapata changamoto. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba kama una wekeza katika biashara, jitahidi sana uwekeze pia katika mifuko ya pamoja. Jua kwamba sisi binadamu tuna ukomo wa kuishi na kila Kila tunavyoendelea kusogeza mwaka ndivyo ambavyo tunaendelea kupunguza miaka yetu ya kuishi. Lakini pia kadri tunavyoendelea kuongeza miaka ya kuishi ndivyo ambavyo nguvu zetu katika ufanyaji wa kazi unapungua. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna wakati utafika zile nguvu ulizokuwa nazo mwanzoni katika kufanya kazi fulani itapungua. Kwa hiyo uwekezaji wa passive income investment itakusaidia kuendelea kupata kipato hata kama utakapofikia miaka ile ya umri wako kufika ukomo wa kufanya kazi. Kuna wale watu ambao wanastaafu, unakuta wameshakuwa wazee na namna kama hiyo. Kwa hiyo unakuta unaendelea kupata kipato chako kutokana na uwekezaji ambao umefanya, labda ni kununua hisa za kampuni fulani, umewekeza katika hati fungani, labda pia umewekeza katika mifuko mbalimbali ya pamoja. Kwa hiyo utaendelea kupata kipato chako hata pale ambapo umestaafu au umefika ukomo wa muda. Lakini pia kuna wakati mwingine unaweza usisaidike na ndugu, ndugu akaona ni mzigo kukuhudumia. Kwa hiyo wewe binafsi utaendelea kupata kipato chako cha kila siku kutokana na uwekezaji ambao umefanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba hufanyi uwekezaji katika kapu moja au hufanyi tu uwekezaji katika kapu moja, lakini pia ni muhimu kuhakikisha kwamba unafanya uwekezaji pia katika mifuko ya pamoja kutokana na sababu hizi kuu mbili. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaanza kuwekeza sasa hivi, na kwambie tu kwamba hujachelewa, unaweza ukaanza hata sasa hivi, na mifuko ipo mbalimbali na kila mfuko una taratibu zake. Kwa hakikisha kwamba hufanyi uwekezaji kwa sababu tu ya mkumbo, kufuata mkumbo wa watu. Hakikisha kwamba wewe mwenyewe binafsi unafuatilia kujua taratibu za uendeshaji wa mfuko, ujue taratibu zake, labda kianzio, wanatoaje riba na mambo kama hayo. Kwa hakikisha kwamba unapata taarifa kamili kabla ya wewe kuwekeza hela zako katika sehemu unayotaka. Lakini hakikisha ya kwamba jua ya kwamba uwekezaji mzuri ni ule uwekezaji wa muda mrefu, lakini pia kadri unavyoendelea kuongeza kiasi cha uwekezaji ndivyo faida yako pia inazidi kuendelea kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hebu niambie hapa umejifunza nini katika hii video, lakini je, umeshafanya uwekezaji katika mifuko ya pamoja? Na kama hujafanya, hebu niambie ni changamoto gani ambayo inakufanya wewe usifanye uwekezaji katika maeneo haya. Kwa hiyo nitafurahi sana kuona komenti yako hapo chini. Lakini pia hakikisha kwamba umesubscribe akaunti hii kwa ajili ya maendeleo ya ukuaji wa channel hii. Nitafurahi sana kukuona tumejumuika pamoja. Asante, lakini pia karibu tena wakati mwingine nitakapo post video itakuwa na maswala ya fedha. Kwa hakikisha kwamba hukosi. Asante.